Haya sasa yaokote yatupe kwenye dustbin hapo.
Bei
Hmm?
Ulianza kutumia dawa lini? Ni siku ngapi?
Jumatano ilikuwa wiki ya pili. Sawa. Jumatano wiki ya pili. Maana Jumatano hii wiki ya tatu.
Dawa unatumia ujue umetumia siku ngapi?
Yaani Jumatano hii ya kesho kutwa inakuwa wiki ya tatu.
Una uwezo wa kununua kipimo kingine?
Hmm?
Una uwezo wa kununua kipimo kingine?
Unaweza kununua bei gani?
10,000.
Nunua.
Nikachukua kingine.
Nikuulize swali?
Ndio.
Hebu tizame vipimo kama dakika 3 hivi afu nikuulize.
Sawa.
Haya, Muziki. Kwa nini haviko sawa wakati ni damu yako?
Mm?
Swali nakuuliza umelisahau au hukulisikia? Nasema kwa nini haviko sawa au viko sawa vyote au kwa nini haviko sawa na wakati ni damu yako? Mpime, bahati nzuri unajua kuchukua damu. Chukua damu, akiweka tone moja ya damu kama ulivyoandika. Alafu weke na maji tone moja, alafu niweke hapo.
Sijui.
Hujui vipi na unaona? Haya, weka damu tone moja, weka na kipimo na maji tone moja.
Kama hiki.
Inavuta tu.
Kidogo sana.
Mm. Damu yenyewe ipo sasa.
Inatosha, dondosha tone moja ya maji.
Moja na moja
Ongeza kidogo.
tena.
Basi kama tone mbili tosha. Haijaanza kutembea.
Haijaanza.
Push kidogo maji. Basi naona inatosha.
Nimemuuliza swali mkeo, nimemuuliza labda unaweza kumsaidia kujibu. Damu ulioweka hapa ni wewe na damu yake hiyo hiyo moja. Kwa nini hivi vipimo ambavyo tumeweka vinne vimetoa majibu tofauti?
Unaleta jibu tofauti.
Mistari haikufanana. Labda niulize hivyo.
Mm.
Hii hapa hizi kuna 1 na C. Hii ni T au 1 C, hii 1 na C. Hii nayo 1 na C, 1 na C. C hapo ameandika HIV.
Angalia hata rangi hazifanani.
Wala kwenye rangi.
Mm.
Hiki huku si ndio tulikuja nacho sisi. Sasa hiki
Mm.
kimeiva zaidi, lakini vingine vimefifia. Dokta, hapo ndo utusaidie wewe labda kwenye vipimo sasa.
Ikiwa ndo nakifunga sio cha kutupa. Moja siku mbili tutapika. Mm.
Bibi, una swali lolote la kuniuliza?
Mimi nakusikiliza dokta.
Tusikilizane. Mimi nimefanya hivi kukusaidia kwa kipimo ulichotumia sicho, na moja ishara kuwa sicho huwa hakitoi majibu sahihi, hata ungechukua boksi zima. Na ukitaka kujua kipimo kiko sawa, hakiki hii ukipima kwenye kipimo kiko tarehe zake zote zinaendana, majibu yanatoka sawa. Ikiwa tofauti, majibu yanakuwa tofauti. Na ukisoma hapo hichi kipimo nimwambia mume wako anunue cha pili, ukiongeza maji tofauti na alivyo, majibu yanatoka sio. Ndio maana kwamba tuthibitishe, maana mstari ulikuwa umekatika, ndio maana tukaweka hicho. Kwa hiyo mimi naamini sasa tumefikia 80%. Kwa ukitumia dawa vizuri, nafikiri wiki moja tunaweza tukashuka zaidi.
Hivi dokta, hapo unavocheki kwamba 80% ni
Vipimo vina hatua tatu. Hatua ya kwanza ni strong.
Aha.
Kwa mfano hichi ulichokileta wewe, unaona huko mweusi, na maana ni strong.
Ndio. Aha. Aha.
Sawa, inaweza ikawa Iko kati.
Sawa. Mhm.
Ikiwa kama uko mbele inakuwa medium.
Mhm. Sawa.
Inakuwa kama hii cha pili inakuwa wiki.
Hiki hapa.
Inakuwa wiki.
Mhm.
Kwa mfano ndio unaona mstari wa kwanza huu wa kwanza
Mm.
huu ni strong, hii medium, hii weak.
Sawa. Mhm. Mhm.
Sasa vipimo hivi ni kwa sababu tunapenda kupewa vipimo hivi, watu wa nchi yote wenye akili wakubali vipimo kwa sababu haviko sawa, na ukiweka majibu yanatoka tofauti, na sio HIV tu, hata magonjwa mengine yana react.
Mm. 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 Mm.
Sawa.
Sawa.
Okay. Sasa kipimo hichi ni kiko sahihi, hichi kiko sahihi, lakini ukizidisha maji kama walivyodai waliotengeneza ni tonye moja lisizidi.
Mm.
Ukizidisha majibu yanakuja tofauti.
Mm.
Sasa hii ilikata upande, unaona mstari mmoja umejaa, mmoja uko nini, na nikataka kuthibitisha kwa kipimo cha pili.
Ah, sawa, ya mwingine. Mm. Mm.
Sawa, kwa hiyo imekuwa wiki.
Sawa. Mm.
Sasa kuweka hivi aone damu yake, ukiweka katika vipimo ambavyo sio sahihi lazima itoe majibu tofauti.
Sasa. Mm.
Una swali lingine? Ushauri wangu usiache kunywa dawa hata siku moja, hata ukiwa safarini. Ukiacha tutachelewa, lakini ukitumia dawa kwa ufanisi hatumalizi dozi, tutakuwa tumefanikiwa.
Ndio maana nikawa mkweli kwamba jana tu.
Ukweli ni vizuri kwa usema, lakini ukweli utasaidia pale ukitumia dawa kwa ufanisi ili tuondokane ile jambo mapema. Lakini sina njia ya kufanya ili upone haraka kama utumii dawa kwa ufanisi
Hivi akiacha siku moja tu ni tatizo.
kubwa sana. Wewe ukitaka upime, ache leo afu nenda kesho kapime, utaona itakavyokuwa kwenye kipimo. Alafu kunywa dawa uone itarudi kwa muda gani kurudi katika hatua nzuri.
Mm. Mm.
Utajuta.
Na hii hapa nimebakiza kopo moja na hilo mnalotumia liko
Wewe kwako unarudi lini?
Dodoma.
Mimi nafikiri kama wiki hivi ungekuwa uko hapa ningekuomba wiki tupime. Na
Nipo mpaka
Yes.
Jumamosi.
basi mimi nafikiri tuhesabu leo siku 7 uje tupime. Nafikiri itakuwa siku 7 inakufikisha.
Ni nazima yani sijalifungua. Afu na lingine natumia liko nusu.
Si ndio nasema kama uko hapa wiki itakuwa vizuri. Ikatumia dawa kwa utulivu wiki, njoo tupime. Naamini tutashuka zaidi hapa tuliposhuka. Kama kuna swali lingine niulize.
Kwa hiyo tuje lini sasa? Maana Jumapili ndo tunaondoka.
Jumamosi.
Jumamosi leo juma ngapi leo?
Leo Jumatatu.
Leo Jumatatu.
Njoo Ijumaa.
Ijumaa. Sawa.
Alafu Dokta, unga ulivyoniishia.